Nawakaribisha tena katika fundisho lingine ambalo litachukua muda mchache kusudi tuweze kujifundisha na tuweze kupata jambo la kuweza kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho na kuweza kufanya maamuzi ya maana katika maisha yetu, katika uokovu wetu na kuweza kumtambua Mungu kama kiongozi wa maisha yetu. Na kile ninachosema siku ya leo, ndugu zangu, hakuna mambo mapya katika dunia hii. Yale yaliyokuweko ndiyo yatakayokuwa, na yale yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, na yale yanayotendeka sasa hivi wakati fulani yalitendeka katika maisha ya dunia hii. Hiyo ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 9 inatupea neno hilo ya kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa nini niseme hivi? Biblia nzima imejaa mafundisho na mafundisho haya ni kwa ajili ya kuweza kutufundisha sisi ambao tumefikiwa na neno hili wakati huu. Biblia ni kitabu ambacho Mungu ameweza kukiongoza kiweze kuandikwa kwa sababu ni kitabu cha visasi. Yaani Biblia si ya wakati ule uliopita peke yake, bali ni ya wakati hata huu tulio nao saa hii na pia ni ya wakati unaokuja. Ndio maana unasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wake wa 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na la kuwaongoza watu na kuwarekebisha na pia zaidi kuweza kuwaongoza. Kwa hivyo Biblia nzima imejaa miongozo, imejaa mafundisho na inafaidi yani kila mtu na katika kizazi, yani ni kitabu kinafiti kila generation. Sasa kuna fundisho ambalo nimelipata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ambayo ni kitabu ambacho kina kisa cha kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa ni kiongozi wa Israeli, na kama tunavyoelewa ya kwamba Israeli kama taifa lilikuwa ni kanisa la Mungu. Yaani wakati ule Israeli kama taifa ilikuwa ni kanisa la Mungu. Yaani ndio wale watu Mungu alikuwa amewachagua hasa kama watu wake, lakini alikuwa ameanza kwa sababu ukumbuke Mungu alianza na mtu mmoja katika wito, akaingia kuwa kutoka kwa nyumba moja, akawa Mungu wa familia, akatoka katika familia akaingia akawa Mungu wa jamaa na akawa Mungu wa taifa ilipofika kwa wana wa Isaka, kwa sababu Mungu anafanya agano na Abrahamu akimwahidi ya kwamba kuna mambo kadhaa yatafanyika katika kizazi hicho kutokana na uzao wa Abrahamu, na anasema ya kwamba Abrahamu ataweza kuwa baraka, ataweza kubariki wengine na dunia itaweza kuweza kupata baraka kupitia kwake. Si kwa sababu jingine tu, ni kwa sababu ya imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo, ama Mungu aliweza kuanzisha kupitia Ibrahimu. Si ya kwamba tu aliweza kupendelea Ibrahimu peke yake katika dunia mzima, lakini aliweza kumchagua kwa sababu ya msimamo Abrahamu aliyokuwa nao na jinsi alivyokuwa mtafuta Mungu. Sasa katika kile nilikuwa nataka kusema ya kwamba taifa la Israeli lilikuwa ni kanisa lake, hasa Mungu alipowakomboa anawaita wazao wake ama wana wake ama ni wana wa Mungu. Na ndio tunaona ya kwamba Mungu alipowaita katika nchi ya Misri, Mungu aliweza kuwasaa upya kusudi waweze kuwa kanisa lake. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza inasema aliwabatiza wote kiurusiru katika bahari ya Shamu, kwa maana wingu lilikuwa juu, bahari ikapasuka, wakaingia katikati. Kwa hivyo wote walikuwa ndani ya maji. Biblia inasema wakabatizwa ili wawe na Musa jangwani, ama akiwaongoza katika safari ya ahadi yao ya kurudi katika nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba uzao wa Ibrahimu utaweza kurejea pale. Sasa tunaona ya kwamba watu hawa taifa la Israeli Mungu amewachagua kama lake, amewachagua kama kanisa lake kusudi waweze kuweza kuchukua ujumbe na waweze kuupeleka kwa dunia na dunia iweze kupata faida kupitia kwa taifa la Israeli. Hii unaweza soma katika kitabu cha Ezekieli 5 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba Mungu alikuwa amekusudia taifa la Israeli liweze kuwa taifa ambalo Mungu ataweza kuweka hazina yake pale waweze kufidi mataifa yote kupitia kwa mwangaza ambao Mungu ameweza kuwapa, kwa sababu Mungu aliweza kuweka ukweli wake katika wana wa Israeli. Sasa tunaona ya kwamba ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza, Paulo anasema ya kwamba ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu jambo hili ya kwamba baba zetu wote walipotoka katika nchi ya Misri waliweza kupita katika bahari ya Shamu wakabatizwa ili wawe na Musa kusudi waweze kuongozwa wakiwa watu wamesaliwa upya, wametoa misimamo yao yenye walikuwa nayo katika nchi ya Misri, ili wawe na mtazamo mmoja, kiongozi wao akiwa ni Mungu, lakini akimtumia Musa. Kwa hivyo Musa ndiye aliyekuwa ni kama mchungaji wa kanisa lile, akiwa ametiwa mafuta na Mungu kusudi aweze kufaidi taifa la Israeli. Kwa hivyo ninapoongelea taifa la Israeli katika Agano la Kale, kabla Yesu hajakuja, taifa nzima lilikuwa na ahadi tele ndani yake, mpaka ahadi ya kuzaliwa mkombozi kama kanisa la Mungu. Ndio tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo 12 tunaona ya kwamba mwanamke yule alikuwa na mimba. Tunapoongelea mwanamke aliyekuwa na mimba, hakuwa amezaa, yaani ni taifa la Israeli lilikuwa na utungu wa kumzaa mwana mwanaume ambaye ni ahadi ambayo ikupeanwa kwa Abrahamu, lakini ni ahadi iliweza kupeanwa katika shamba la Edeni na ambayo iliweza kupeanwa na Mungu mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo 3 ya kwamba mwanamke aliahidiwa uzao wa mwanamke utakuja kuponda joka kichwa, naye joka atamponda kizigino, na uzao huo aliyokuwa anazungumza Paulo anasema vizuri ya kwamba uzao mzao mmoja, yaani alikuwa anamaanisha Yesu. Sasa nilikuwa nikiangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza kuanzia chapter 17 mpaka chapter 18, ninaangalia ninaona ya kwamba jamaa huyu ambaye anaitwa Ahabu alipokuwa kiongozi wa taifa la Israeli, na kwa sababu nilikuwa nakwambia kwamba kiongozi wa taifa la Israeli alikuwa aongoze kulingana na mapenzi ya Mungu, na walikuwa wanaongoza aje wakiwa wanatumiwa na Mungu? Yule aliyekuwa mfalme wa taifa la Israeli, kwa sababu nimekuagiza ya kwamba ni kanisa la Mungu, hakuwa anaongoza watu wa Mungu akitumia mawazo yake peke yake, bali alikuwa anashauriwa jinsi ya kuweza kuwaongoza watu wa Mungu, kwa maana taifa la Israeli ilikuwa ni kanisa la Mungu wakati huo. Sasa kiongozi yule angestahili kuwa chini ya nabii, kwa sababu kila wakati Mungu alikuwa anainua nabii kusudi aweze kuongoza watu wake, kwa sababu nabii angecommunicate na Mungu na yeye aweze kucommunicate na watu. Sasa tunaangalia wakati huo, Ahabu alikuwa ni mfalme, alikuwa anaongoza taifa la Israeli, kwa lugha nyingine alikuwa anaongoza kanisa la Mungu. Na kwa nini nasema ni kanisa la Mungu? Unajua wakati mwingine watu wataniuliza kwa nini unasema taifa la Israeli lilikuwa kanisa la Mungu. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake wa 37 unaona ya kwamba lile kundi ambalo Musa alikuwa nalo jangwani katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Stefano analitaja kuwa ni kanisa. Kwa hivyo taifa la Israeli lilipokuwa jangwani likiwa chini ya Musa akiwa mchungaji, lilikuwa ni kanisa la Mungu. Kwa hivyo basi, wakati huo Ahabu akisimamia taifa la Israeli akiwa mfalme, alikuwa ni kiongozi wa kanisa la Mungu ama taifa la Israeli ambalo lilikuwa kanisa lake wakati huo. Na Mungu alikuwa amepeana agizo, wale wote watakaoongoza wana wa Israeli walikuwa wawaongoze, kwa sababu Mungu alikuwa amewachagua wakiwa watu wake. Asa Paulo anaongea vizuri katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mbili mstari wa kwanza wa Petro 2 mstari wake wa 9 inasema ya kwamba nyinyi ni mzao mteule, ukoo wa ukuhani, taifa teule la Mungu, miliki ya Mungu. Mungu alikuwa amewamiliki. Sasa ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7, Mungu alikuwa ameagiza ya kwamba wasiweze kutangamana na watu wa mataifa, sababu Mungu alikuwa anataka wao mataifa waweze kukope kupitia kwao, wajifunze Mungu kupitia kwa wana wa Israeli. Mungu hakuwa anataka waweze kuchangana na maana na watu wa mataifa. Ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati ilikuwa imesema ya kwamba hata kuoana wasiweze kuoana na watu wa mataifa, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba watakengeushwa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu kati ya watu wawili wanapooana wanakuwa mtu mmoja. Na kwa hivyo kama yule mwabudu sanamu, mtashare sehemu ya ibada ya sanamu. Sasa Mungu alikuwa ameagiza ya kwamba wasiweze hata kuoana peke yake.
Bali alikuwa amewapea msimamo ya kwamba kuweza kuwaondoa wale mataifa ambao walikuwa mbele yao. Hii ilikuwa na maana Mungu alikuwa anataka kuweka misingi ya taifa la Israeli kusudi waweze kuweza kuleta tofauti katika dunia, kwa sababu dunia ilikuwa imechanganyikiwa na miungu, kwa sababu yale mataifa mengine yalikuwa naabudu miungu, lakini si Mungu wa mbinguni. Na sasa Mungu alikuwa anataka kutengeneza imani, kurejesha misingi ambayo iliyokuwa imeharibiwa na shetani kupitia taifa la Israeli. Na ndio ya kwamba manabii wote ambao wameweza kuandika kitabu cha Biblia wametoka katika taifa la Israeli. Wale Mungu alikuwa anawasiliana na wao ili waweze kufaidi dunia mzima. Na hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu, kwa sababu ujumbe ulikuwa umepeanwa kwa Waisraeli kwanza, baadaye uweze kuenda kwa mataifa. Na ndio maana unaona Yesu anazungumza, anasema ya kwamba habari njema ya ufalme mtakapopokea Roho, hiyo ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume, muweze kubaki Yerusalemu, lakini mtakapopokea Roho muanze kuhubiri mkianzia Yerusalemu, Judea na Samaria na mkienda katika misho ya dunia. Yaani waweze kutoka katika taifa la Israeli na waende katika mataifa yote. Na ndio naona pia Yesu alipokuwa anazungumza katika kitabu cha Mathayo chapter 24 verses 14 anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa kila taifa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote ili ule mwisho uweze kukuja. Kwa hivyo Mungu alikuwa na mpango mzuri wa kuweza kufikishia watu wote ujumbe, lakini kulikuwa na mwanzo wa ujumbe. Hata sasa hivi sisi ni wajumbe tulio na nuru, tuweze kuwafikishia nuru wale pia hawana nuru. Na sasa wakati ule wana wa Israeli walipomkataa Mungu, tunaona ya kwamba katika kitabu cha Mathayo naamini Mathayo 21 21 22 mstari wake wa 43, Israeli walipomkataa Yesu, tunaona ya kwamba ufalme uliondolewa kwao ukapeanwa kwa taifa lingine litakayozaa matunda yanayofanana na yale Mungu alikuwa anatarajia, kwa sababu Mungu aliweza kujaribu kuwatengeneza, lakini anasema kwanza waliendelea kuzaa zabibu mwitu. Sasa ni nini kilitokea kwa Ahabu ambacho kimeweza kuniguza nikakuja kuona ya kwamba historia inajirudia? Ahabu aliweza kuvunja kanuni za Mungu, jinsi Mungu alikuwa amewaagiza ya kwamba wasiweze kuweza kuchangamana na watu wa mataifa. Akavunja mipaka hiyo, akanyemelea polepole, akaenda akamuoa mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni kuhani wa miungu, yani alikuwa anasimamia miungu chini yake, na alikuwa analea wale walikuwa na ibada tofauti na ya wana wa Israeli. Hivyo basi katika wakati huo Yezebeli alikuwa anasimamia ibada zingine kinzani ambazo zinapingana na ibada Mungu ambaye alikuwa ameiweka. Hivyo na Mungu alikuwa ameagiza ya kwamba wasiweze kuchangamana na wao na wasiweze kuweza hata kuoana nao, lakini tunaona ya kwamba mfalme wa Israeli Ahabu ambaye ni mchungaji wa kanisa la Israeli akaoana na Yezebeli. Na sasa Yezebeli kwa sababu wameoana na Ahabu na Waisraeli walikuwa wameambiwa wasikubaliane na miungu mingine mbali waibomoe na waivunje, alianza kutetea ibada na imani ya Mungu wa miungu ya mke wake. Hivyo basi akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, yale Mungu alikuwa amewaagiza. Sasa Ahabu huyu tunaona ya kwamba alikuwa anapewa ushauri kupitia kwa nabii, alikuwa apate ushauri kupitia kwa nabii, na nabii huyu alikuwa ni Elija, ambaye Elija alikuwa amesimamia ibada ya kweli, lakini Elija anatokea katika taifa la Israeli, Ahabu anatokea taifa la Israeli, lakini Yezebeli anatoka nje ya mipaka na imani amekuja nazo, akuziacha, akubadilika, amekuja nazo. Hivyo basi, kwa sababu Ahabu amempokea, wataweza kushusha imani ya Waisraeli ili Yezebeli aweze kupata nafasi katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo Israeli ikacompromise kwa sababu ya Ahabu, lakini ikawa Elija ambaye ni mtumishi wa Mungu akaweza kusimamia imani ile ile na akaitetea, na kwa sababu aliweza kuitetea akiwa na wengine, Wale wengine waliweza kuwa persecuted ama wakaweza kuangamizwa, na ndio tunaona ya kwamba ukisoma hicho chapter vizuri utaona ya kwamba Yezebeli aliweza kuua manabii wengi sana, wale ambao manabii waliweza kuuawa wengi sana kwa sababu walisimamia imani ya kweli ambayo Mungu alikuwa amepeana. Yaani walisimamia ibada ya kweli ambayo Mungu aliweza kuiagiza watu waweze kuifuata. Na tunaona ya kwamba misingi ya kanisa la Israeli katika Agano la Kale wakati wa kipindi cha Ahabu imeshuka kwa sababu Ahabu wamepatana na Jezebel, na kama vile nilivyokuweza kukwambia eh, kichwa cha msingi wetu ni ya kwamba historia inajirudia upya katika maisha yetu wakati huu ambao tunaoishi. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wake wa 14 hadi mstari wa 17, Mungu anasema ya kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa kabisa, kwa maana pana urafiki gani kati ya nuru na giza, haki na uasi? Kristo na Beliari wanapatana wapi? Kwa hivyo tukisoma katika unabii wa wakati wetu, kwa sababu lazima tujifundishe ujumbe wa wakati wetu uweze kutufaidi wakati huu, kwa sababu nimekuambia kwamba Biblia iliweza kuandikwa kusudi iweze kutusaidia. Visa vilivyoandikwa ni vya kutusaidia tuweze kuelewa maneno yanayotuhusu wakati huu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile kile ambacho tulisoma mstari wake wa 5 inasema ya kwamba mambo hayo yaliwapata wale wana wa Israeli kwa jinsi ya mifano kutufundisha sisi. Ukisoma 11 inasema yakaandikwa kusudi yaweze kutufaidi sisi watu wa nyakati za mwisho. Sasa historia inajirudia ya Jezebeli na Ahabu. Yezebeli ni nani? Yezebeli tunampata katika kitabu cha Ufunuo 17 ambayo tunamuona ni mwanamke pia anaitwa kahaba, na huyu mwanamke tunaambiwa kwamba ako na kikombe ambacho anawanywesha mataifa, na mataifa wote walionekana wakuwa wamelewa na mvinyo wa uasherati wake. Huo ndio Jezebeli wa saa hii, na anafanya kazi zake kwa siri. Kitabu cha Wathesalonike wa pili eh, 2 mstari wa kwanza tunaona ya kwamba anafanya kazi zake kwa siri, na ndio maana Paulo anasema ya kwamba siri ya kuasi ilikuwa inafanya kazi, lakini kichini chini wakati wao, lakini hiyo ilikuwa ni wakati wa serikali ya Kirumi ambayo ilikuwa imeanzisha ibada ya kidini, ilikuwa imeingia ndani, ilikuwa ya kikafiri, lakini Paulo alikuwa ameanza kuona dalili ya Ukristo ukioana na serikali. Sasa mwanamke kahaba wa enzi yetu tunamuona katika kitabu cha Ufunuo 17, na wale ambao ni wasomi wa Biblia watakubaliana na mimi, wale wamesoma kitabu cha Danieli kuanzia Danieli chapter 7 wataelewa ya kwamba mwanamke yule anayezungumziwa analinganishwa na yule mnyama ambaye tuliyemuona katika kitabu cha Ufunuo kumi na kitabu cha Danieli 7 ambayo tunamuona ya kwamba ni system ambayo iliweza kuonekana na Danieli, hata Danieli alipoiona akagonjeka. Na ndio tunaona ibada hii ambayo tunaiangalia sasa, ambayo anaitwa ni Jezebel. Okay, Biblia inapozungumzia mwanamke, nataka uelewe, inazungumzia kanisa. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu alikuwa anazungumzia Israeli kama mwanamke, kwa sababu kanisa la Mungu linazungumziwa kama mwanamke na kanisa lile lingine pia linaitwa mwanamke, lakini mwanamke mmoja ni mtiifu, mwanamke mwingine ni muasi. Ndio unaona wanawake ni wawili peke yake wanapatikana katika Biblia, wawili peke yake. Mwanamke wa Ufunuo 12 ambaye anaitwa mwanamke safi na anaonekana akifuata sheria za Mungu na amevaa nguo ya kujisitiri, yaani kumaanisha ana tabia. Na tunaona ya kwamba mwanamke huyu ana taji ya nyota 12, kanuni ambazo zinakubalika. Huyu mwanamke anamfuata bwana wake ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu nyota 12 zinasimamia kabila 12 za wana wa Israeli ama mitume 12 wana wa Israeli na misingi waliokuwa nayo. Na mwanamke alikuwa amevaa jua, ambayo jua tunaambiwa ya kwamba katika kitabu cha Yohana 11 tunapata ya kwamba jua ambalo lilikuwa linamulikia dunia mzima, Yesu anasema mimi ndio nuru ya dunia. Kwa hivyo mwanamke alikuwa amevaa jua, kumaanisha Kristo ndiye alikuwa anamtawala katika maisha yake. Na tunaambiwa kwamba katika chini ya miguu yake alikuwa na mwezi chini ya miguu yake ukiangaza. Ukisoma katika kitabu cha Petro inatuambia ya kwamba Agano la Kale linalinganishwa na mwezi ambao unatawala gizani kabla jota haijapambazuka, yaani jota ya asubuhi ambayo ni jua haijapambazuka kusudi iweze kuwamulikia. So wao walikuwa wanapapasa papasa papasa katika unabii kusudi waangalie waone nuru yenyewe, lakini sasa sisi tunatembea katika nuru ya Yesu kwa sababu alikuja na akaangaza duniani. Mwanamke wa pili tunampata katika kitabu cha Ufunuo 17, ambaye mwanamke huyu anaonekana ni mwanamke, inasemekana ni mwanamke kahaba, na Biblia inatuambia mwanamke kahaba ako chini ya sheria, hayuko chini ya sheria ya mwanaume, lakini mwanamke mwenye ameolewa ako chini ya mwanaume na anafuata sheria zake. Sasa mwanamke kahaba yeye ana sheria, kwa hivyo kama ako na sheria ni zake tu, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mkononi mwake alikuwa na kikombe ambacho ni cha dhahabu. Dhahabu inasimamia imani, na alikuwa ananywesha mataifa yote na dunia nzima ilikuwa imelewa na uasherati ama na mafundisho ya uasherati wake. Unanielewa eh? Alafu sasa ikiwa mwanamke ni kanisa, kwa hivyo Ahabu alikuwa anasimamia mwanamke ambaye ni kanisa, alafu akachukua mwanamke mwingine ambaye ni Yezebeli wa miungu mingine, akaleta kanisa ingine akaunganisha. Hii picha nataka uiangalie katika enzi tunayoishi, uniambie kama jambo hili linaendelea wakati huu. Ndio tunaona sasa, cha ajabu ni ya kwamba wameweza kuungana sasa. Sasa wakati ule Yezebeli Ahabu alifanya hivyo, wakati huu sasa tunaona sasa makanisa tena yameungana, wameingia kwa kitu kinaitwa ecumenism, ecumenical movement ambayo imejumuisha ibada zote tofauti tofauti. Usibadilishe imani yako, lakini kuja jinsi ulivyo, lakini tupatane, lakini tuwe na umoja, tuweke mkataba ambao Mungu alikuwa ameagiza katika kitabu cha Deuteronomy ya kwamba msiweze kuweka mikataba na wao. Cha ajabu ni ya kwamba taifa la Israeli sasa ya wakati huu ni watu wa Mungu ambao wanaozishika amri za Mungu ama kanisa lake la Waadventista duniani. Hiyo sina haya kusema hivyo, ni watu ambao wamepewa nuru kubwa, ambao wameshika sheria za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Hao wengine tu wanapapasa papasa, wana nuru lakini kidogo, lakini hawana ukweli ulio na hao watu wanaitwa Waadventista wa Sabato. Sasa wakati madhehebu haya yanaungana, wengine wameanza kutoa maoni ambayo ninapingana nayo, kuweza kutuleta pamoja, kutuunganisha na watu hawa, na wanaenda kwa mikutano yao wakisema ya kwamba wanataka pia wao wahesabiwe. Hakuna mahali popote katika Biblia tulikuwa tumepewa nafasi ya kuweza kukutana na hawa watu ama tuweze kuweka mikataba nao. Watu wengine watasema ya kwamba wewe unaigiza. Misimamo hii imeanzishwa na Jezebeli wa sasa ambaye ni kanisa la Kirumi, ambaye katika Agano la Kale tunaona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake wa 19 Yezebeli aliweza kuleta imani zote tofauti za Baali na Ashera. Manabii miongoni takribani walikuwa 850, na ndio wale Ahabu aliweza kukabiliana na Elija aliweza kukabiliana nao. Na tunaona sasa kiongozi wa kanisa la awali ambaye alikuwa anaitwa Ahabu amewapokea na akaweza kuingia katika mikataba na wao na wakaweza kukubaliana. Walipoweza kukubaliana, kile kitu kilifanyika katika Ahabu, alicompromise kwa sababu ya kuweza kuweka mikataba na wale Mungu alikuwa amesema wasiweze kukubaliana nao. Kitu ya kwanza, wale waliosalitiwa ni Elija na wenzake ambao walikuwa na mtazamo tofauti na walikuwa na reason jinsi ambavyo Mungu ana reason, sababu Mungu ndiye alikuwa ametoa amri na kile Mungu anahitaji kwetu ni sisi tuweze kutii kenye anasema. Sasa nataka mnielewe. Kuna wengine wanatetea hoja hii kwa kuweza kuungana na miungano hiyo ya huko nje, na wamepewa viti na vyeo huko, na wanasimama pale na wanasema wanatuwakilisha. Na nilimeshangaa wengine wanasema si wameanza jana, wamekuwa wakifanya mambo hayo kwa muda mrefu kuanzia miaka ya 1950s. Hiyo ni sera ya Ahabu ambayo Mungu akubaliani nayo, na mimi sikubaliani nayo kwa sababu nataka kukubaliana na Mungu, na ninaamini ya kwamba jinsi ambavyo Mungu amesema Mungu anajua kile anachosema, sababu Mungu wetu habadiliki. Sasa nataka uangalie vizuri, hawa watu wamerudi wakaweza kucompromise na watu wa Mungu walikuwa na msimamo wa jumbe ambazo walikuwa wanahubiri kitambo. Walikuwa wanahubiri jumbe wa malaika watatu wa kwanza na wa pili, ambao ni ujumbe ambao uko na unabii ndani yake. Lakini sasa kwa sababu wamekubaliana na Ahabu, mwenye atakuwa amesalitiwa ni nabii wa wakati huu, na tunaona wakati huu nabii akubaliki. Wale wote ambao wanaohubiri maneno ya unabii, hata nashangaa wengine wanasema ya kwamba unabii utupeleki popote, lakini nataka nikwambia kwamba Biblia inasema heri wasomao unabii katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 3, na wanaoyashika yaliyoandikwa katika unabii. Kwa nini hawakubaliani na manabii? Ni kwa sababu hawana roho wa nabii ndani yao. Nafikiri kuna kitabu nitakiangalia hapa kidogo. Ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, aha, 14, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 32 inasema ya kwamba kwa maana 32 inasema na roho za manabii huwatii manabii. Inasema ya kwamba roho za manabii huwatii manabii, kwa sababu wale watu hawana roho ya nabii ndani yao, hawawezi wakatii manabii wale walioandika maneno ya unabii. Kwa hivyo maneno yaliyotabiriwa kwao watayaona ni kwamba hayafai na wanawatoa katika misingi ambayo Mungu aliweza kuweka. Sasa kile nilikuwa nataka kusema ni ya kwamba Yezebeli katika Agano la Kale walikubaliana na kiongozi wa kanisa ambaye alikuwa anaitwa nani? Ahabu. Wakati ule Elija akasalitiwa, na Elija aliinuka wakati ambapo hali si mzuri, na kwa sababu kuna ahadi ya Elija tena aweze kukuja katika generation hii. Kitabu cha mwisho kabisa katika kitabu cha Agano la Kale kinaitwa kitabu cha Malaki. Malaki 4 mstari wake wa 5 inasema ya kwamba angalieni na wainulieni nabii kabla ya siku kuu ile ya Bwana ijakuja, ili aweze kugeuza mioyo ya wana iwaelekee wazazi na mioyo ya wazazi iwaelekee wana, kusudi nisije nikapiga dunia kwa laana. Kwa hivyo Elijah lazima ainuke wakati huu kukataana na mipango hii. Unajua saa zingine watu hawapendi ukweli, lakini tunaambiwa kwamba hata kama ni kusulubiwa tusulubiwe, lakini tuseme ukweli. Hakuna kile kitafanya tuweze kushusha misingi yetu kwa sababu ya kusema ukweli, na yale tunayoona labda wengine hawaoni, lazima tuyaweke wazi, wale wa kuamua waweze kuamua. Na kazi ya Elijah ni ya kuweza kumake decision ya watu wa Mungu waweze kukata misimamo. Na waombeni muweze kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wako wa 21 hadi mstari wa 30 na nafikiri 30, mahali ambapo Elijah anamaliza kutoa kafara yake na anawaua manabii wote wa Baali. Mtazamo ambao ulikuwa na watu wa Mungu ambao walikuwa wamedanganywa chini ya Jezebeli na mikataba yenye iliwekwa na system ambayo ilikuwa wakati huo chini ya Ahabu. Kuna vitu nyingi zilibadilika katika Agano la Kale ili waweze kukubaliana na Jezebeli. Na hata saizi nataka kukuambia kwamba kwa sababu tumeambiwa ya kwamba katika kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 9 na Mhubiri 3 mstari wa 15 mambo hayo yatajirudia tena, ya kwamba yale ambayo yaliweza kushushwa lazima tuanze kusimama, tusimamishe misingi. Na ndio maana unasoma katika kitabu cha Isaya 58 nasema, nafikiri mstari wa 12 nasema lazima tuweze kusimamisha misingi ya vizazi vingi.
Yaani misingi ambayo iliporomoka kutoka miaka ya 1950 ya kukubaliana na mipango ambayo watu walienda wakakubaliana wakapatana na Jezebeli wa wakati huu ambayo tunamuona ya kwamba ni mwanamke kahaba na wameweka mikataba, lakini wamekubaliana, wameweza kucompromise ujumbe wa Mungu. Ujumbe wa malaika watatu saizi hauna nguvu, watu hawezi kuhubiri. Kitu ya kwanza unaambiwa usiweze kuhubiri wanyama, lakini Mungu mwenyewe katika ujumbe wa malaika watatu ambao tunasema tunahubiri ndio unao wanyama, na inasema kwamba useme watu wasimwabudu na wasifuatane naye na wasikubaliane naye, lakini mjumbe wa malaika watatu anasema atakayeshirikiana naye atakunywa mapigo ya Mungu ambayo yanayokuja. Sasa tutahubiri je ujumbe wa malaika watatu ambao ni dhimu yetu ya watu wa Mungu tusipoweza kueleza watu anayekatazwa ama yale wanaokatazwa ni yepi? Lazima tuweze kusimama kama watu wa Mungu, tuondoe uoga na wasiwasi. Lazima, kwa sababu wale watu wa Mungu walioitwa na Mungu lazima watahubiri pasipokuwa na uoga, jinsi ambavyo alivyokuwa Elija. Na watu wa Mungu hawatakuwa na pulpiti ambazo zimepangwa na kukubaliwa na watu. Na roho aliye ndani yetu si roho wa uoga, ni roho ambao Mungu amemchochea ndani yetu kusudi tuweze kuyasema yaliyo nje na yaliyo ndani. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Isaya 58 inasema, usiache ndugu yangu, piga sauti, piga kelele, piga tarubeta, paza sauti yako kama tarubeta, waambie watu wangu makosa yao na uambie Israeli dhambi yake. Kwa watu wa Mungu ni dhambi, kwa sababu wamekuwa wakijua tangu kitambo, lakini watu wa Mungu ni wale wako pale nje ambao hawajui sheria za Mungu. Tuweze kuwafundisha na tuweze kuwarejesha katika misingi ya Mungu. Sasa ni nini nilikuwa nataka kuleta picha? Nimeangalia nikaona jambo ambalo lilitendeka katika Agano la Kale linajirudia katika kizazi chetu. Na ndio maana unaangalia viongozi wengi wetu ambao tunawaita wetu, kwa sababu mimi sioni wakiwa wetu, wao wanajiita ni wetu na sikubaliani na wao, wao tu wamejibandika na si wetu, ni wa huko wameenda, ya kwamba wanasema kwamba wao wamepatana huko. Na nimeona mmoja anasema ya kwamba hata anajaribu aweze kuondoa magaidi ambao wanaita wengine wanyama. Yaani anasema unaenda kuhubiria mtu lakini unamwangalia na macho ya mnyama. Ni mimi namwangalia na macho ya mnyama au ni Mungu anamwangalia? Sababu Mungu ndiye ameandika Biblia na amesema mnyama. Hakuna kitabu tumeandika tumeandika inaita mtu mnyama. Mungu ndiye anasema mnyama. Kwa nini anasema mnyama? Ni kwa sababu maamuzi ya wale watu ambao hawajamjua Mungu, Mungu mwenyewe anayahesabu kama yao ya mnyama ambayo hayajaongozwa na roho wake, Mungu anayachagua kama ya mnyama. Na amesema waito watoke kwa mnyama. Ndio maana unaona Mungu anajua watu wako kwa mnyama, na ndio unaona katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4 anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishirikiane naye, msije mkapokea mapigo yake. Kwa hivyo lazima ujumbe huu tuweze kuhubiri pasina uoga. Unajua Mathayo 10 mstari wako 38, 37, 38 inasema kwamba mwenye ataiona nafsi yake ataipoteza. Yaani yule ataona nafsi yake aione ni ya maana ataipoteza. Lakini yule atakayeipoteza kwa ajili ya Mungu ataiokoa. Mungu atasimama kwa niaba yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi tunapofanya kazi ya Mungu. Msiweke mipaka na kujizuia na kujilimit katika kumfanyia Mungu kazi. Sasa wakati huu nilikuwa nasema hivi, Ahabu aliweza kuingiza Israeli katika ibada chini ya system ambayo ilikuwa ikiongozwa na Jezebel. Na ndio unaona taratibu nyingi ambazo watu wa Mungu wanaoitwa watu wa Mungu siku ya leo pasipokuwa na uoga inaongozwa na Jezebeli, na ndiye anapeana taratibu ya kufuatwa kusudi watu wa Mungu waweze kuifuata. Jezebeli ni nani? Mungu mwenyewe anasema atamuua Jezebeli. Okay, kuna watu wazuri wako ndani ya system ya Jezebeli. Kwa hivyo si watu Jezebeli, ni system ndio iko na Yezebeli ndani yake, na ndio maana unaona Mungu anasema ya kwamba watu wake waitwe kutoka huko waje. Lakini Mungu hajasema tuende huko tuchangamane na wao huko kusudi tuwabadilishe. Nani alikwambia tutawabadilisha? Kama Ahabu alikaa na Jezebeli miaka hiyo yote na akashindwa kumbadilisha, wao leo ndio wanakuja kumbadilisha, na historia inajirudia. Kwa hivyo kile kitu ambacho nasema saa hizi, Elijah saa hizi ako katika mapambano, anapambana na Jezebeli na anapambana na Ahabu wa siku ya leo. Ahabu yuko ndani, Jezebeli yuko nje, lakini yuko ndani kwa sababu ameletwa na Ahabu, na kwa sababu Ahabu amemleta, lazima aweze kukandamiza Elijah Ili Elija asiweze kumuonya Yezebeli, kwa sababu Elija anasema Yezebeli ustahili kuwa hapa, we toka, sababu Yezebeli amekuja na tabia zake, hakubadilika na hatabadilika, na Ahabu hatabadilika anapoungana na Jezebeli. Watu wa Mungu, wacheni niwapee taarifa. Someni Biblia kwa mtazamo wa Roho wa Mungu. Mungu ameangalia katika testimonies na akaweza kusipeana kwa watu wake volume 1 to volume 9 kusudi watu waweze kuelewa ni nini Mungu anachozungumza. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 2 mpaka Ufunuo 3 nzima vile inavyozungumza, inaongelea makanisa saba ambayo yanaorodhesha tabia ya watu wa Mungu ikiwa inaongozwa na viongozi tofauti tofauti katika enzi ama vipindi tofauti tofauti, vipindi saba. Na by the way, unajua tunasoma jumbe hizi katika Efeso 2 unasema ya kwamba Ufunuo 2 unasema ya kwamba kwa kanisa la Laodikia. Biblia ujumbe ulio pale hukuandikwa direct kwa kanisa la Efeso, uliandikwa kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Malaika ndiye aliandikiwa, lakini kanisa ikaambiwa isikize jinsi ambavyo Roho anayaambia makanisa. Ujumbe umeandikiwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Kanisa la Laodikia lisikize misimamo ambayo Ahabu atakuwa nayo ili waweze kuchukua tahadhari mapema. Unajua watu wengi wataanza kusema lakini nasema ukweli. Kama hujaelewa hiyo, utauliza swali na nitaendelea kukujibu. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia ya kwamba mtazamo wetu, ingawa kiongozi ameweza kuwekwa pale kusudi atuongoze, lazima tuweze kuquestion uongozi wake ikiwa haupelekani na kiongozi mkuu, komanda wetu sisi wote ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi tuko na general mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anatuongoza, anapeana nuru, nuru iweze kusupplywa kwa kila mtu. Lakini ikikosa kutufikia kupitia kwa hao, hatujalimitiwa kuweza kupata nuru. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, kuwaonya na kuwaongoza watu. Viongozi wako wametwikwa majukumu, na kwa sababu hawataki kufanya kazi ya Mungu, kesi yao ni kubwa kuliko ya wale wengine. Lakini si ati ya kwamba kwa sababu na wewe kiongozi alikuongoza vibaya uende ulale. Unajua Matthew chapter 15 inasema ya kwamba mstari wake ni, I think ni mstari wa 13 inasema ya kwamba 13 12 inasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Yaani Yesu aliangalia akaona kiongozi kipofu anaongoza kipofu, so wote wao ni viongozi wanaoongoza, na wale wanaoongoza wanafikiria wanaongozwa, lakini mwenye anaongoza pia ni kipofu. Akasema kuna hatari kwa wote wawili, sababu kipofu anaoongoza atatumbukia shimoni na yule anayeongoza pia atatumbukia shimoni. Biblia isemi ya kwamba kwa sababu unaongoza huna cha kulaumiwa, uko na freedom ya kuweza kuamua ni nini utakachofanya katika maisha yako. Pigana kwa ajili ya imani hii. Unajua Yesu anasema ya kwamba kuanzia wakati wa Yohana, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 11 inasema ya kwamba tangu wakati wa Yohana ufalme wa Mungu hupatikana na nguvu na wenye nguvu watauteka. Sasa ikiwa ufalme unatekwa, hautekangu na mtu wako na silaha hafifu. Lazima uweze kuvaa silaha zote za Mungu ambazo Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 11 sita, I think ni 6:11 inasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kumshinda ila za yule muovu. Na silaha za Mungu tunaambiwa ziko pale wazi, ziko zimefichwa. Neno la Mungu jifunge vizuri, yaani kula kitabu vizuri, ili uweze kuweza kupambanua yale Mungu anakusudia tuweze kuyajua. Sasa historia inapojirudia ya Ahabu kuweza kupatana na Jezebeli, Jezebeli wa leo ni system ya kanisa la Kirumi, muungano wa makanisa yote ya Jumapili na ya Budha na Waislamu wote wameweza kuungana kusudi waweze kutengeneza mnara wao wa Babeli. Kwa njia hiyo waamini ya kwamba na imani zao zote wanaingia mbinguni, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tabia ya mnara wa Babeli ya kujihesabia haki yao na kufuata njia na taratibu zao wao wenyewe, wakiacha kanuni ambazo Mungu ameweza kupeana. Yesu anasema yeye ndiyo kiongozi wetu, tumfuate, tumwangalie na ndiye atakayetuongoza. Lakini wala atakubali kuongozwa na wanadamu, watakuwa wamechukua laana kubwa sana katika dunia hii, kwa sababu watapata laana Zaidi ya laana, kwa sababu Biblia inasema wamelaaniwa wamtegemeao mwanadamu na kumweka kama kinga yao. Yesu ndio msaada kwetu kwa kila moja. Yeye alitupenda, hakutuwekea condition, ametupia mwongozo na akiwa na tamaa kubwa sana kusudi tuweze kuweza kukubaliana na baba yetu tena. Yeye ndio bridge yetu. Kile nilikuwa nataka kusema ni ya kwamba siku hizi tuko katika siku za mwisho, kila mtu aweze kupima imani yake, usiweze kuridhika jinsi ambavyo Mungu alipotoa wana wa Israeli kama taifa, aliwatoa wakiwa watu wake na akasema atasimama na wao kabisa, lakini walipomwacha kwa sababu ya viongozi waliokuwa na wao, Mungu hakuachilia wale walifuata viongozi, akasema wako na haki. Lakini hukumu ilipokuwa inakuja kwa taifa la Israeli, walikuwa wanapata wote, kwa sababu walifuata uongozi ambao walikuwa wanaongozwa. Sasa sisi kama watu wa Mungu tusipochukua makini na kuchukua hatua na tahadhari ya jinsi ya kuweza kufuata neno la Mungu pasipo kuwekewa vikwazo na watu wengine, tunaweza kupotea na tupotee milele. Ombi langu ni ya kwamba tunapoishi katika kipindi cha mwisho tuweze kujihadhari na wanadamu. Uelewe Yesu alisema katika kitabu cha Matthew chapter 24 kuanzia fungu lake ni fungu la pili, la tatu, la nne, anasema eh, tusihadhari na wanadamu tusije tukadanganywa. Kwa hivyo kile kitakachokuwa dunia hii ni udanganyifu, na udanganyifu unaokuja Mungu aliuona kwa mbali. Sisi kama watu wa Mungu tunafaa tusimame na wache nini niwaambie, iweni watu wa kuuliza maswali. Kitu kikikuja si kupokea na kumeza tu peke yake. Mtaambiwa mko na roho ya watu kama sisi tu ambao pia saa zingine hatujairidhika kwa sababu tunatafuta dhahabu na dhahabu ipatikanagi tu juu juu. Wale wamesoma vitabu vya roho nabii, kitabu kinaitwa Christ Object Lesson page 100 and what 100 and, I think 13 inasema ya kwamba dhahabu ipatikani ovyo ovyo, inapatikana kwa miamba, na kwa sababu inapatikana kwa miamba lazima tuchimbe kusudi tuweze kupata ukweli. Naomba ndugu zangu, msiridhike tu kwa sababu ya kwamba mko katika kanisa. Kuwa katika kanisa hiyo si ati kufika mbinguni. Kufika mbinguni ni kitu kingine tofauti na kuwa katika kanisa. Pia kuwa katika rekodi ya kanisa ni vitu tofauti. Kile kinahitajika pale, Yesu anachoangalia pale ni kama una reflect character yake. Si unajua ya kwamba mfano wa kitabu cha Mathayo 22 yule jamaa aliingia harusini na aliingia kwa karamu kabisa, mahali ambapo anastahili kuwa, lakini aliingia na vazi ambalo hakuvaa vazi la harusi, lakini yulikuwa ndani. So unaweza kuwa kanisani lakini hauko sababu uhesabiwi, kwa sababu vitu zile ziko hapo na wewe hamkubaliani kabisa. So kuwa katika record pia kanisa si kitu cha kujivunia sana, ingawa lazima uwe kwa kanisa la Mungu, lakini kuna vitu za kuzingatia, kuna misingi ya kanisa la Mungu pia, na pia usilale kwa sababu uko katika kanisa la Mungu. Anasema tuwe macho, tuweze kuchunga na tuweze kuangalia, tuweze kutafuta ukweli na tuweze kufuata, na zaidi ya yote tuweze kuwaongoza ndugu zetu na dada zetu kusudi tuweze kufikia malengo ambayo Mungu anakusudia watu wake waweze kuyafikia. Naomba nikiamini ya kwamba Mungu ataweza kuwaongoza na Mungu ataweza kutuongoza kusudi tuweze kukutana na yeye. Shetani anang'ang'ana kusudi tuweze kubaki na yeye, na ni kwa uongo shetani anatumia tu, na anakuonyesha ni ya kwamba uko katika kweli. Siku ile ingine nilikuwa nafundisha jinsi ambavyo shetani amefundisha funika watu katika ibada za uongo na akiwatetea ya kwamba wako katika ukweli, lakini wako katika uongo. Sasa muungano huu ule ulikuwa wa Yezebeli na huu sasa umeingia saizi wa ecumenism ambao unaona ya kwamba umebeba madhehebu yote na yameweza kuwekwa pale na watu wameingia pale wamemezwa. Hata watu wa Mungu hawajasaswa, lakini kile nafurahi ya kwamba Mungu ameahidi ya kwamba ataleta Elijah katika kitabu cha Malaki 4 mstari wake wa 5, na Elijah atafanya kazi yake, ataweka misingi, atarejesha sheria, atasimamisha sabato tena, kwa sababu sabato ninasimamisha msingi. Hiyo kitabu cha Ufunuo cha Isaya 48 kuanzia mstari wa 12 nasema hiyo ndio msingi yenye itasimamishwa. Ukifika 13 inasema usigeuze mguu wako kuharibu sabato. Hiyo ndio misingi tutasimamisha ya vizazi vingi. Hiyo mafungu inafuatana utasoma pale. Kwa hivyo ndugu zangu, ninaomba ya kwamba muweze kuweza kuwa watu ambao wako makini sana kuweza kuchunguza neno la Mungu na kuweza kulifuata. Kuna mafungu mengine nimequote, nikiquote fungu usisome hilo fungu tu peke yake, pita kidogo ili uweze kupata jawabu ya jambo ambalo nimeweza kusema. Maneno ninayoyasema hayatoki kwangu, lakini yametoka katika hizo hizo chapter zote yenye nimeweza kunakili. Mungu aweze kuwabariki mkiweza kujiepusha na mnara unaojengwa sasa hivi ukiongozwa na Yezebeli wa wakati huu, kwa sababu Yezebeli roho yake kukufa.
Na itakufa kwa sababu ako katika kitabu cha Ufunuo na kitabu ambayo kimeandikwa mambo ambayo yatakayotokea katika siku za mwisho. Na Yezebeli anasimamia kanisa la Kirumi la wakati huu na watoto wake ambao wanaitwa watoto makahaba na ibada zile zingine za system zile zingine ambazo hazikubaliani na taratibu za Biblia ambazo Mungu ameweza kupeana. Sasa ni wewe utachoose kama utafuata Biblia ikuongoze ama utachoose watu waweze kukuongoza. Na ukiongozwa na wanadamu, mshahara huko wa kupotea, na ukiongozwa na Biblia, mshahara huko wa kupata uzima wa milele. Mungu aweze kutubariki sana. Mungu anawapenda nyinyi wote. Mtakaosikiza fundisho hili, hebu mtoe maoni yenu kusudi pia tuweze kujua ya kwamba mnatusikiza, kwa sababu Mungu anatupenda sisi wote tuweze kufika katika maisha ya umilele. Mungu aweze kuwabariki sana na nawapenda sana.